Nimetoka job saa 11:30 nikatoka kwa nyumba. Sikusikia hata chochote, hata wa vijana kukuwa hata hapo. Sasa nilikuwa tu kwa nyumba, kufika saa 1:30 nimesikia nilikuwa napanga watoto vile watapika. Wengine nawasha jiko, wengine nataka kupika. Tumesikia nduru. Ya kwanza tumesikia mafurugu ya mguu, putu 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 putu. Kauliza hey, nasikia kama mtu mwingine amesema shika huyo, shika huyo. Sasa shika huyo, amemwambia mtoto hey, ni polisi ama ni nini? Ni nini inatendeka? Watu wanakimbia huku na huku, huku na huku. Nikitoka nje, msichana ndiye ametoka nje ya kwanza. Nikitoka nje, nimeona kijana mwingine anakimbia kuanza hapo mpaka nyuma, kama naenda nyuma. Sasa nimesimama, mwingine tena amepita. Nimeuliza huyo kijana, kwani ni nini inatendeka? Kumbe hawa ndiye ameua huyo kijana na hataki kuongea na mimi, hataki hata nione uso. Juu naongea nayo na anaenda tu. Naongea nayo anaenda tu. Ameenda tu hivyo. Sasa huyo mtu wa kwanza amekimbia akaenda kabisa. Mtu wa pili kukuja amechanganyikiwa tena kufika kwa barabara amerudi tena nyuma. Nyuma mtu mwingine alikuwa amebaki nyuma. Akauliza, kwa ni nini huko pale umetoka? Hakuna kujibu. Akamwambia tu, hey, twende twende twende. Akasema tu, oh, hawa ndio ameua huyo kijana. Sasa sikujua hata ameuana wapi. Nikauliza jirani yangu alikuwa amesimama. Kauliza, "Eh, Duru, kwani ni nini hapa Flamingo?" Alimwambia tu nasikia amedunga kijana mwingine hapo nyuma, nyuma ya duka sasa. Kwenda hapo nimetoka tu hivyo, simu nimewacha kwa nyumba. Kutoka tu hivyo nimepata watu wamesanyana, wamama wamesanyana, watoto, watu walikuwa wengi. Kauliza ni nini? Ati amedungwa fulani. Huyo kijana nimejua kwa sura na mimi sijui jina yake. Kuangalia hivi nimepata ni huyu mtu naonaga tu kwa sura. Kaambia, woi Mungu wangu, mtoto wenyewe unakosa tu hivyo. Sasa kabla mimi nifike, nimepata kama huyo kijana anafanya hivyo, anapumua kwa umbali. Kufika hapo nimewambia hawa mama, na nyinyi mmesimama tu, si mtu alete tu hata leso nifungie huyo kijana juu kisu ingine alikuwa hapa na kisu ingine alikuwa hapa na hapa. Sasa mwambia hawa mama, si nisaidie na leso basi tufunge huyu kijana tukimbize usi. Hakuna mtu anasikia, hakuna mtu anaongea, hakuna watu wanaangalia tu. Nimetoka hapo mbio, nimeingia kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba yangu, nimechukua leso, nimeweka kwa maji baridi, nimeenda nayo hapo, nimefungia huyo kijana. Nimepata kwa kijana mwingine ameshika hapo hivi na kitambaa. Sasa huyo kijana anambia tu toa mkono nifunge hii leso na huku usifunge sana, amefunga tu. Sasa huku ndio alikuwa amerudisha hiyo leso tufunge vizuri juu tubebe. Kwambia tu ya nyinyi umesimama tu, kila mtu anakufa tu, tunaangalia tu hivi. Si tubebe tu huyu kijana basi tutafute gari ama piki. Sasa piki alikuwa anapita hataki kubeba. Mimi siendi hivyo tu, mimi siendi. Kaambia sasa tutafanya nini? Wamama wengine alimwambia tubebe. Sasa mimi nimebeba mguu, mtu mmoja amebeba mguu, mtu mmoja amebeba kichwa. Tumeenda mpaka barabara kubwa ya PCA. Kufika hapo nimekutana na Nissan nyingine na bebega watu hapa usiku saa 10, saa 10 peleka Kisumu. Sami. Tumesimamisha huyo Sami. Sami alimwambia tu, wewe mama ni nini? Kwambia tu iko ni emergency, si nisaidie tu. Mbebe huyu kijana mpeleke mpaka Langa. Tumekuja hapa Langa. Kukuja hapa Langa, daktari nayo amefurutana amefurutana, kama hataki kama nataka. Kauliza huyu daktari, daktari, si niangalie tu huyu mgonjwa basi ndio tuongee. Alimwambia tu ni sawa, akaingia kwa room, amevaa gloves. Kurudi ameshika hapa, hakuongea, hakuangalia hata macho yangu juu mimi alikuwa ameona tu kama alikuwa amebaki na kahamu kidogo tu, na mwili bado alikuwa tu moto. Huyu daktari akaingia kwa room, kuingia kwa room akamwambia daktari, na wewe umenyamaza tu hivyo, si useme tu hata kama mtu amekufa tujue next ni nini. Akanyamaza. Mwingine amekuja akaingia kwa room, amejifunga huko, akamwambia tu daktari, nimegonga mlango, daktari, si nitokeni tu useme tu, hata kama mtu amekufa, mtu anakufaga tu, hata kama amekufa tukae kama anajua amekufa, amekufa. Mwambie tu sasa hii ugonjwa yako utakimbisha wapi? Miti. Umeona? Mwambie tu ni sawa. Nikatoka. Kuenda hivi kufika kwa mlango, daktari akaniita. Nimerudi kwa room. Nirudi kwa room, nilimwambia tu wewe mama, wewe ni familia wao huyu kijana? Ambia tu hapana, mimi si familia, ni kusaidia mtu tu. Juu amedungwa karibu na nyumba.
Ni kusaidiana tu. Kaambia tu ni sawa, lakini alikuwa anatakana wa familia ndio tuongee naye. Ambia tu sawa, kama ni hiyo ni ngumu, wacha nikimbize wapi medical. Kijana mwingine alimwambia maadhe, sasa wacha nitafute taksi hapa hapa hii kwa barabara, tutafute taksi hapo tupeleke nini, tupeleke Medi. Kaambia ni sawa. Kufika hapo, huyo kijana alimwambia mama, gari imeshafika, ndio hii taksi. Kaambia ni sawa. Nimebeba huyo kijana nimepeleka nayo. Sasa kijana mwingine tulikuwa wa vijana watano na mimi peke yangu kwa wamama hao wote. Sasa kufika hapo, mwambie kijana mwingine pita na huko ukae ubebe mguu mmoja, kaa hapa ubebe kichwa hivi. Mimi nimekaa huko na driver. Driver nayo imepita hii njia kama tunaenda kuenda, daktari na driver amesema, unajua hii ni emergency, tuwezi ingia medical bila ripoti ya polisi. Kwambie tu basi, si ni hii ndio njia, tuende basi bondeni tuchukue OB alafu tuende. Kufika hapo nimepata ama polisi alikuwa na kesi zingine. Nimesimama, nimesimama, nimesimama. Mwingine akauliza, wewe mama unataka aje? Kaambia tu iko na emergency. Kijana mwingine amedungwa kisu na alikuwa anataka nikimbize Medi. Sasa amesemekana hatuwezi ingia huko Medi bila ripoti ya polisi. Kaandikia OB. Alimwambia tu kuna wangapi kwa hiyo gari? Mwambia tu driver na vijana wawili amebeba huyo mgonjwa. Amedungwa sana, mwambie eh. Alimwambia wacha niandikie OB mpelekee hawa vijana na driver, niita huyo driver. Kaita driver, amekuja ameongea na yeye. Mwambia driver, wewe beba huyo mgonjwa kimbiza Medi, huyu mama abaki. Andika statement. Sasa kuandika statement, huyu kabla atoke akauliza, unajua jina ya huyo kijana? Akaambia tu hapana, mimi sijui hata jina ya huyo kijana. Alimwambia basi enda, mwambia enda, wacha niende niuliza hawa vijana kama amejua. Kurudi huko kwa gari kauliza tu, huyu anaitwa nani jina yake? Sijui alikuwa anamwambia tu anaitwa George sijui nani. Kaambia tu jina ingine, ati mimi nimejua tu hii. Enda tu andike hiyo. Kaambia ni sawa, nikarudi hapo. Sasa driver ametoka hapa, ameingia kwa gari akaenda safari. Mimi nimebaki hapa bondeni. Sasa kubaki bondeni, alikuwa anataka namba ya simu ya huyo kijana, sikujua. Alimwambia tu andika yako. Kaambia tu ni sawa. Niandika yangu. Jina, nimeweka jina yangu full. Kauliza, wewe ni familia? Kaambia hapana, mimi si familia. Huyu kijana nimejua tu kwa sura, hata jina yake sijui. Unaona? Na alikuwa amedungwa, si kukuwa alikuwa anapigana. Amepatikana tu na amesemekana tu ni huyu. Ameanza kukimbia. Kuanza kukimbia, mawe amemtega akaanguka chini ama amefika na kisu. Ameanza kudunga dunga. Hivyo tu ndio alikuwa. Sasa kutoka huko bondeni mimi nimerudi tu kwa nyumba. Sasa hao watu wawili alikuwa ameenda nao, ameenda asubuhi alikuja kumwambia amewacha huyo kijana kama ameshakufa.
Kijana rika gani hivi?
Huyo kijana kama ameenda sana kugaze ni 23 22 23 24 2 3 4 hapo.
Na hii vikundi huko chini imekuwaje?
Mimi nasikia tu nimejua maneno mingi, mimi kama mama siwezi jua. Umeona? Juu asubuhi natoka na kuja hapa. Hapa natoka 11 ndio nitoke. Kuingia kwa nyumba umechoka, unatafuta vile watoto wataweza kula. Zingine unasikia tu juu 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 juu. Na siwezi mwambia tu hata wa vijana nimejua. Wengine wamejua tu kwa sura. Wengine naona tu napita hivi na piki, lakini jina ya mtu sijui. Hata huyo nilikuwa ameuana ronda huyo kijana nimejua kwa sura, lakini jina yake alikuwa nasikia tu kama watu wanasema.
Labda usalama iko aje huku chini?
Ni mbaya, ni mbaya kabisa. Sana sana watoto kama wamesanyana Kifumbini, sijui Ronda, Flamingo nayo wengine yako, Bondeni nayo wengine wako. Sasa huwezi jua watu wanafurutana kwa nini kabla kisu atoke hivyo.